Amepajia mahali hapa. Hii inaashiria nini? Inaashiria kwamba Mungu ameachilia baraka. Ameachilia baraka juu ya mkutano huu. Ameachilia baraka ya wewe kupokea kutoka kwa Mungu. Ameachilia baraka nyingi ambapo wewe hautakuwa na mahali pa kuziweka hizo baraka maada mmehudhuria mkutano huu wa 27 wa Church of God of Prophecy. Mambo haya sikuyafahamu hapo mwanzo hata nilipokuwa ninatumika na kanisa hili la Church of God of Prophecy. Nafikiri kwamba katika watumishi mbali ya mmoja au wawili ambao wako hapa, mimi ni mmoja wapo ambaye nimetumika kwa kipindi kirefu katika kanisa hili la Church of God of Prophecy, nikianza kama katibu mtendaji na mpaka kufikia hatua za kusimikwa kuwa waaskofu wa kanisa hili la Church of God of Prophecy hapa Tanzania. Nakumbuka wenzangu wengine wanaweza kasahau, lakini nakumbuka tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka 1998 ndipo ambapo na mimi nilikuwa nimesimikwa pamoja na baadhi ya wachungaji ambao ninao hapa na maaskofu ambao ninao hapa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini katika mkutano huu tuna mambo kama mawili au matatu ambayo anakwenda kufanywa na ambayo budi tuyasherekee. Yaani hapa tupo kwenye sherehe. Na asante kile kikundi ambacho kina kikundi kimetoka wapi nani, yani imekuwa baraka kweli kweli kwangu mimi na watumishi wengine hapa. Yaani kinaonyesha sherehe, kinaonyesha shangwe, kinaonyesha kushukuru, kinaonyesha kumwambia Mungu asante hata kwa kutupa viwanja hivi ambavyo tunavyo. Mungu alikuwa ameviandaa, ameviweka rasimu kwa ajili ya kanisa letu la Church of God of Prophecy. Na hapa mahala sio padogo, ni pakubwa. Limeanza tukio hili na mkutano mkuu wa 27, lakini mwezi wa 12 tutakuwa na kambi la vijana ambao wote Tanzania nzima watakuwepo hapa. Kwa hiyo vijana jiandae. Haleluya. Haleluya. Nakumbuka nilipokuwa ninakwenda sasa, nani kiongozi wetu uko wapi? Mchungaji Mganga. Usinionee aibu kama muda umefika, we niambie baba tayari. Amen. Haleluya. Umesema kwamba nusu saa sio? He? Zimefika. Lakini kwa vile nina hotuba yangu sina mashaka. Na nitaomba tu niweze kuhutubia mbele ya mgeni wetu rasmi kabisa ambaye na yeye atakuwa anakuja kwa mara ya kwanza. Amen. Katika viwanja hivi tukiwa na maendeleo haya ambayo tunayaona mahali hapa. Haleluya. Haleluya. Naye ni kiongozi wetu wa bara la Afrika, Stephen Masilela, ambaye yuko huko Swaziland, jina la zamani, kuna jina jipya. Lakini yeye ndio mgeni wetu rasmi. Anafika kesho mchana na atahubiri hapo mahala jioni. Wengi wenu najua kwamba mnatumika katika maeneo mbalimbali, vijijini na mijini na maeneo kadha wa kadha, lakini hamjawahi kumuona kiongozi wenu wa bara la Afrika ambaye yeye ndio anayetuwakilisha mpaka katika mabara 7 ambayo tunayo duniani. Yeye ndio anayetuwakilisha na viongozi wengine katika mabara 7 hayo katika kanisa letu la Church of God of Prophecy. Kesho atakuwepo mahali hapa na anakuja kwa namna kusherekea sherehe hii tulionayo mahali hapa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na maana kwamba ujipe moyo, jitie nguvu, hapana unaonekana umechoka. Ninajua kwamba kuna sehemu zingine umelala chini, lakini asante hata kwa ajili ya godoro uliopata, kwa sababu hapo pia pamekupa nafuu kidogo, kwa maana si wengine tulikuwa tunalalia utefu. Wewe unapewa godoro. Sisi tulikuwa nalala chini kwenye utefu, wakati mwingine hata utefu hamna, unalala tu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Muhimu sana. Huyo anakuja, tutasherehekea pamoja naye kwa ajili ya kupapata mahali hapa ambapo tupo na tunapo. Lakini pia kuna tukio moja lingine kubwa ambalo nahitaji kulisherehekea sana sana sana. Amen. Wote mimi mnaniita mimi ni askofu, si ndio jamani? Lakini Waingereza wanasema kwamba presiding bishop. Presiding bishop katika nchi anakuwa ni mmoja, lakini anaweza kawepo na maaskofu wengine wengi. Amen. Na sisi siku ya kesho tunapata maaskofu wengine zaidi yangu mimi. Niwaambia kwamba jamani, niwaambia mambo matatu tu ambayo ni ya muhimu sana. Ukitaka kuinuliwa, hata unaweza kainuliwa tu. Ukiwa na utii, ukiwa na unyenyekevu, ukiwa mwaminifu, mambo matatu haya ndio ambayo nataka kuinua tu pale popote pale. Wala usikate tamaa. Ingia kujihakikisha kwamba una utii, una unyenyekevu na ni mwaminifu. Mungu lazima atakuinua. Mimi na mimi nimesoma Biblia bwana. Sio kama sijasoma, nimesoma. Hata kama wewe unasema vipi, nimesoma tena pia nimesoma hata kwa viwango vya juu. Amen. Sasa kama wewe una degree ya theolojia si kubwa hiyo. Amen. Soma kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo, hautamuona mtu yeyote ameinuliwa pasipo utii, pasipo unyenyekevu, pasipo uaminifu, hutampata. Yeyote anainuliwa ana sifa hizo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kesho tunapata maaskofu wenzetu. Amen. Maaskofu wengine ambao watakuweko hapa. Na sidanganya au vipi, maaskofu wenzangu wako hapa. Amen. Nchi yetu ya Tanzania ambayo inasimika maaskofu, yani hii nchi ni ya kwanza katika Afrika Mashariki. Kama kuna mtu yupo hapa anasema hapana, lakini ya kwanza. Na ndio maana hata hawa wapo. Unajua Biblia inasema kwamba kidole kimoja, kiungo kimoja kikiinuliwa, vyote vinainuliwa kwa pamoja. Kwa hiyo tunainuliwa pamoja na hao watu ambao wamekuja kusherekea pamoja na sisi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo hapa namshukuru Mungu sana. Ninaye kiongozi mkubwa kabisa kabisa. Yeye ndio ambaye anatuwakilisha sisi katika Afrika Mashariki. Amen. Yaani tena utafikiri kwamba ni Mtanzania, maana amekuwa Tanzania hapa kila wakati. Toka nimeanza huduma amekuwa na akifika. Lakini nafikiri kwamba atapata muda wake wa kutusalimu zaidi. Amen. Ila tunaye, nimtaje jina tu. Bwana, tutasimama utasema kitu. Huyu bwana ndio kiongozi wetu ambaye anatuwakilisha katika Afrika Mashariki, sio Afrika, Afrika Mashariki. Anaitwa Askofu Sirio Odendo. Unakaribishwa bwana, unakaribishwa sana. Utasema tu na nafasi yako. Lakini pia tuna mtumishi wa Mungu mwingine tena hapa, yeye ametoka mbali kweli kweli, kutoka Uganda, ambaye make asubuhi tumeona kwamba tulikuwa tumekuja hatukuja mapema, lakini ningependa nimtambulishe ili ajue kwamba anakaribishwa Tanzania, anakaribishwa kwenye mkutano. Wangapi wanapenda tumkaribishe jamani? Haleluya, wote hapo bwana. Ni ndugu yetu James Ntezimana. Yeye hakuja peke yake, amekuja na mke wake bwana, mke wake mzuri. Hebu naomba wasimame tu, hawa watasema kitu wakati mwingine, mwaone tu, mnakaribishwa watumishi wa Mungu sana sana sana, mbarikiwe mno mno sana. Lakini pia hapa tuna askofu mwingine ambaye tena danga, huyu anaangalia nchi mbili, anaangalia Uganda na Sudan. Lakini tunaye mwingine tena mtumishi wa Mungu. Huyo mimi najivunia sana, sio kidogo. Lakini sitaki kuongea zaidi, nitaongea wakati mwingine. Lakini si mwingine ni Radius Nkundabera. Yeye yuko hapa. Karibu sana mtumishi. Jisikie kwa niaba wa Tanzania wote na kukaribisha, karibia sana. Amen. Lakini sio hivyo tu, ninaye Askofu Vincent Ogam. Yeye ni wa siku nyingi sana katika umishonari wake, amefika hapa sio mara moja wala sio mara mbili. Wakati kanisa hili linaanza, Yeye ndio aliyekuja hapa kujenga missionary. Leo hii tumekutu naye kuja kusherekea. Ninajua atapata nafasi ya kuweza kuongea na Mungu awabariki sana. Karibu mtumishi wa Mungu. Lakini tuna mkongwe bwana, huyu ni mkongwe wa Injili. Miaka ya nyuma nilikuwa mkalimani wake, lakini sasa hivi sio mkalimani bwana. Sio mwingine ni John Obel. John Onyango Obel. Haleluya. Naye tunaye hapa. Naye ni wa siku nyingi, amekuja hapa, amehubiri Tanzania, amehubiri maeneo kadha kadha wa kadha. Lakini leo moyo wake umefurahi kuja kusherehekea na sisi mambo haya makuu ambayo Mungu anayafanya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunapoyashuhudia sisi ambao ni wa zamani, tunapojashuhudia mambo hayo tunasema jina la Bwana libarikiwe sana na liinuliwe sana sana. Lakini pia sio hivyo tu, unajua kanisa letu halina ubaguzi. Tunao watumishi wa Mungu, amen, kutoka Rwanda ambao wako hapa. Mimi nilikwenda Rwanda, walitukaribisha vizuri kweli kweli bwana. Tulikula miguu ya kuku na mashingo na nini na nini na nini. Amen. Tulikula mno mno. Hivi hao watu watakula kweli kama tulivyokula sisi? Eti mama, watakula eh? Watakula eh? Watakula eh? Haleluya. Hebu watumishi wa Mungu kutoka Rwanda, hebu naomba tuwakaribishe, tunaomba msimame. Naomba msahawa ni watumishi wa Mungu kutoka Rwanda, ndugu zetu. Lakini nafikiri kwamba atapata sauti ya kuweza kuongea hapo wakati utakapo. Lakini huyu bwana huyu ndio MC wa mkutano uliokuwepo kule. Na mwimbaji mzuri kweli kweli, utaimba bwana, mtaimba bwana, mtaimba bwana. Mungu awabariki sana. Lakini pia tunao wengi. Fred, unang'aa bwana. Hebu tuinue wengine kutoka Uganda, wote muinuke kwa pamoja kwa kuokoa muda, mtakuja kusema, lakini kutoka Uganda, haleluya. Hebu inua mikono. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tena unajua hapa tumekamilika, Afrika Mashariki yote imekamilika. Tunaye mwingine tena, a man of God kubwa kweli kweli. Yeye ukimwona kama mtaratibu taratibu, lakini neno la Mungu limejaa ndani yake. Mtumishi wa Mungu Bosco, hebu karibu bwana. Ile jina lingine ile bwana kwa gumgumu kidogo. Haya. Huyo hapa kutoka Burundi, yeye ni field secretary kutoka kule Burundi, lakini mtumishi wa Mungu tunaye hapa. Kwa hiyo tuna sherehe kubwa hapa. Haleluya. Nilipokuwa naingia hapo moyo wangu lilipuka na machozi akaanza kulia. Kwa sababu gani? Yaani najisikia raha, raha kuweza kusherekea ushindi ambao Mungu wetu ametupa. Wengine wanasema kwamba kulia eti ni lazima pengine upigwe. Sio lazima upigwe. Ile furaha yenyewe unalia na machozi yetu yanatoa shukrani kwa Mungu wetu, na Mungu wetu ni mkuu sana. Woo! Hapa mahali patamu jamani. Hivi viwanja hivi vinanena mema kwetu sisi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hao wengine nafikiri kwamba utapatikana muda tu kwamba hao watakuwa hivi hivi. Mimi niseme tu wote kwa pamoja kwa kuokoa muda, sijui kama kwamba tunaokoa muda, maana kama chakula bado tuendelee tu. Amen. Kama chakula bado hatuwezi kusema kwanza kungojea, tuendelee na program kama kawaida. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Sasa nataka kusema hivi, neno moja ambalo mimi niliweka kana kwamba la mwisho, lakini lingekuwa ni la kwanza. Unajua tukiamua kufanya kitu tunaweza tukafanya. Hakuna mtu ambaye anaweza kusema anaweza kashindwa. Tukiunganisha mikono yetu sote kwa pamoja, kama ilivyo kwenye programu hii, ukiangalia kwenye cover wameunganisha mikono. Nataka nikwambie kwanza, itarahisisha kazi. Alafu tunaweza tukafanya mambo makubwa. Katika Biblia, kitabu kile cha Mwanzo mlango ule wa 11, wale watu walikuwa wameamua kujenga mnara wa Babeli ambao utatoka hapo utafika mpaka mbinguni. Na Mungu aliona kabisa yale aliyo maamuzi aliyoyafanya, akasema kwamba la, hao wameamua kufanya hili, lile waliamua litafanikiwa kwao.
Kwa maana alikuwa amenia. Lakini sasa wao walikuwa na nia vibaya, walikuwa na nia ili kujipa wao utukufu. Hiyo ndio tofauti. Lakini kumbe